Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaitu at-ta'alluma wat-ta'lim wat-tadhakkura wat-tadhkir wan-naf'a wal-intifa' wal-ifada wal-istifada wal-hatha ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulih wad-du'a ila al-huda wad-dilalata ala al-khair ibtigha'a wajhi Allah wa qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tuendelea na sharhi ya hizi hadithi. Yaani si sharhi kihakika, ni kufasiri tu kidogo kidogo hivi na maelezo mafupi mafupi ya hizi hadithi ambazo amezijumuisha Said Muhammad bin Sharif Said Al-Bidh. Na bado tuko katika hadithi ambazo amezipokea al-Imam Al-Bukhari, sio? Ma rawahu al-Imam Al-Bukhari al-mutawaffi sanat 256, zile hadithi alizopokea al-Imam Al-Bukhari, sio? Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Soma tuko hadithi ya tatu.
Aljaru ahaq.
Anza qala Rasulullah
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
sallallahu alaihi wasallam.
aljaru ahaqu bisaqbihi ay biqurbihi.
Naam. Asema shekhe, aljaru ahaqu bisaqbihi ay biqurbihi, yani jirani ana haki zaidi kwa ukaribu wake. Ana haki zaidi kwa nini? Kwa ukaribu wake. Yani tukimwangalia jirani, mtu aweza kuuliza, wewe kama Muislamu, jirani yupi ndo afaa kumfanyia hisani zaidi? Tutakwambia yule jirani ambaye yuko karibu zaidi ndo ana nini? Ana haki zaidi. Ima ukaribu wa sehemu au ukaribu wa nini? Wa nasaba. Inaweza kuwa upande wa ukaribu wa sehemu, wewe una jirani, manake kama tulivyoambiwa jirani ni nyumba 40. Nyumba 40 hii upande huu, nyumba 40 upande wa kulia, nyumba 40 upande wa kushoto, nyumba 40 upande pande zote.
Kijiji nzima.
Wote wale jirani wako. Lakini yule jirani aliyoko nyumba 40 si kama yule aliyoko nyumba ya kwanza bwana. Yule ambaye yuko hii nyumba ya kwanza, yule ni aula zaidi ufanye nini? Umsaidie, ni aula zaidi umchunge, ni aula zaidi umjulie hali. Ujue bwana leo labda hajala, pelekee kitu kidogo. Ujue hana pesa maskini, mgonjwa yuhitaji kuzuriwa, uende umzuru, wa hakadha. Sasa mimi nina time ya kumzuru jirani mmoja na nina majirani watano, ni mzuru yupi? Ama nina uwezo kumsaidia jirani mmoja chakula na nina majirani watano, nimpe yupi chakula? Tutakwambia yule ambaye yuko karibu zaidi ndio haki zaidi ufanye nini? Umuunge. Alio karibu zaidi kinyumba, yule wa kwanza kama tulivyosema, au wa pili zaidi ya watatu. Uende kwa wa pili kabla kwenda kwa watatu, uende kwa watatu kabla kwenda kwa wanne, uende kwa wanne kabla kwenda kwa watano, wa hakadha. Ama upande wa nasaba, una jirani ambaye ni ndugu yako na una jirani mwingine ambaye si nani? Si ndugu yako. Mashallah, wewe ishi na ndugu yako jirani hapo. Kisha upande mwingine, kwa upande mwingine pia una jirani ambaye si ndugu. Yupi ndo aula? Wote wako karibu upande wa distance. Kwa umbali wote wako karibu, yule wa kwanza upande huu, yule wa kwanza upande huu. Lakini mmoja ndugu yako, basi bora umfanye nini? Bora umpe ndugu yako, bora umsaidie ndugu yako. Yeye ndo ana haki zaidi. Yeye ndo ana haki nini? Zaidi. Sawa? Kwa hiyo yote ambaye muna ukaraba, muna udugu, unasaba, yule anahesabiwa kuwa yuko karibu kuliko yule ambaye hamuna nini? Unasaba wala udugu wowote. Sawa? Asema Sheikh Aljaru, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aljaru ahqqu bisaqbihi ay biqurbihi. Kisha inayofuata qala Rasulullah
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hurrimat tijara fi khamr fil khamr.
fil khamri. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hurrimat tijaratu fil khamri. Imeharamishwa biashara katika shizi, katika pombe. Waswahili wanatumia shizi. Shizi ndio ilo pombe. Sawa, ndio bora kusema kuliko kusema tembo. Waswahili wa Mombasa wakisema tembo maanisha lile linalolewesha, sio? Lakini Waswahili wale wa kitambo, tembo si lile linalolewesha. Tembo ni maji tu ya nazi. Sasa lile tembo kisha limefika hali ya kulewesha ama halijafika. Mara nyingine utasikia tembo tamu. Tembo tamu kumaanisha lile halijafika kulewesha. Si la kulewesha, aslan haliitwi pombe, yani si kwa lugha yetu si khamri.
Si shizi. Basi ile si haramu kunywa. Lakini ambalo ni haramu ni ikifika sasa, imefika hali imebadilika badilika mpaka yafanya nini? Yalewesha. Pale sasa ndo haramu. Pale ndo nini? Ndo haramu. Basi hili shizi. Hili shizi. Bwana Mtume asemaje? Hurrimat tijara, imeharamishwa biashara katika shizi. Ni haramu. Na atakachokila yule mwenye kula biashara kama ile yapata dhambi. Chakula chake ni cha haramu. Pesa zile anazozipata ni za nini? Za haramu. Haya. Pesa anazozipata katika kuuza tembo haramu. Na hii si tembo tu bwana. Ni biashara yoyote ya kuuza mihadarati. Wewe wauza mihadarati haramu. Biashara yoyote ya kuuza vitu vinavyodhuru watu haramu. Wapata dhambi, na ile pesa unakula ni haramu. Pesa si ya halali ile. Tumeelewana? Biashara yoyote mtu atauza sigara haramu, na yupata dhambi, na ile pesa ni haramu, si pesa ya halali. Sasa bwana, mimi ninafanya biashara miaka mingi bwana. Twaje ninafanya mimi nilikuwa wakati wa jahilia, yani kwa lugha yetu wakati wa jahilia. Ilikuwa bwana nauza sigara bwana, unajua wazee wetu sijui nini nini. Tutamwambia ina neno. Sasa si umetubu? Funga hiyo biashara ya sigara kwanza. Haya, umeifunga. Pesa nilizozipata mfanye nini? Piga hesabu. Piga hesabu. Wewe takriban umpata faida ngapi kutoka kwenye sigara? Faida karibu milioni 10. Haya bwana, zilipe. Nilipe wapi? Mwakumbuka tukizungumzia pesa za riba wazifanyia kazi gani?
Jenga barabara.
Fanya kazi, fanya kitu kitakachosaidia umma. Jenga mabarabara, jenga vyoo, jenga visima, chimba visima, jenga sehemu hivi nyumba ambazo zitachunga mayatima. Almuhimu wewe tumia kurudisha manufaa katika umma. Usiende ukampa mtu mmoja aende akale yeye. La, pesa ile bwana ni ya haramu bwana. Pesa irudishe katika umma. Basi hivyo hivyo huku kwenye itwaje ile pesa hizi za sigara na nini, fanya hivyo lazima. Wewe ukila wala haramu tu, wala haramu tu, wala haramu. Na pesa za haramu angalia kama tulivyosema ile siku.
Ndio amefilisika sasa.
Ndio hiyo twaja hapo sasa. Pesa za haramu kama tulivyosema ile siku, hata kama utamlisha mtoto wako zinamdhuru. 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 Sawa, hususan biashara kama hii ya tembo. Biashara ya tembo bwana, Bwana Mtume amelaani takriban watu 10 wanaofungamana na tembo. Mwenye kubeba, mwenye kusaidia, mwenye kuiuza, mwenye kuiangua, mwenye kuichukua yani kutoka mitini na amekusudia kuifanya tembo, mwenye kuichunga, mwenye kuibeba tu kupeleka pale, umebeba kwenye glass ukapeleka, wote wamelaaniwa. Mwenye kunywa amelaaniwa, wote wamelaaniwa. Yani biashara ya tembo bwana ni, yani tembo ni katika madhambi makubwa. Mwenye kufanya na kula mbati, Shon, lazima achapo, lazima apigwe hadi kama ingekuwa ni daula ya Kiislamu. Sawa. Kwa hiyo biashara kama hizi mtu ajaribu kuepuka bwana. Biashara kama haya, sisi tumesema zile pesa alipe. Sasa ni hivyo kama alivyouliza ndugu yetu. Bwana mimi sawa nataka kulipa lakini nimefilisika. Haina neno, wewe jua tu una deni la milioni 10. Una deni la milioni 10. Deni lenyewe ndio hilo. Wafanya nini? Utafanya maslahi ya umma. Haya, kila ukipata laki watoa, pata laki nyingine watoa. Yaani kwanza watenga pesa zako za matumizi. Kwa mfano sasa wafanya biashara ya halali. Tutakwambia kila ukipata kidogo ufanye nini? Utoe, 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 utoe mpaka siku utamaliza. Bas, deni lile ni deni la umma baba. Wahakadha. Hakuna kitu chaenda bure bwana. Maulama washazungumzia masail kama haya tangu kitambo. Watu wasidhani kuwa ati masala ni mapya, watu hawayajui, maulama hawayajui. La, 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 maulama washataja, washaeleza. Alhamdulillah. Tushukuru Mungu. Sawa, asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hurrimat tijaratu fil khamri, imeharamishwa biashara katika nini? Katika tembo. Hadithi inayofuata ya 5 asemaje?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la akulu wa ana muttakiun.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La akulu wa ana muttakiun. La akulu wa ana muttakiun. Sili nikiwa katika hali, yani sili na mimi niko katika hali ya kutegemea. Sili na ili hali niko katika hali ya kufanya nini? Ya kutegemea. Yani sitegemei, sili hivi kwa kutegemea. Mtu ankete ategemea ukuta. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mimi sili katika hali ya kutegemea. Mimi nala kama anavyokula nani? Tumwa. Akulu kama yaakulu al-abdu. Subhanallah. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mimi nala kama anavyokula mtumwa.
Kwa hivyo si uzuri, si sunna, makruhu mtu akila ategemee. Bal maulama katika kueleza hadithi hii wameeleza kwa namna ya kunini, ya uwazi zaidi. Bwana Mtume akisema mimi sili hali ya kuwa nimetegemea, maulama wasema hapa mapendeleo si kutegemea ile ukuta hivi, ni kuwa haketi kiketo hichi. Hii inahesabiwa ni katika hali ya kutegemea. Kiketo hichi kwa Kiarabu chaitwa atarabu. Sawa? Kiketo hichi chaitwa nini? Atarabu. Si sunna kuketi mketo huu, maanake kuketi mketo huu uweza kujilalia vizuri mwenye hata masaa mawili matatu. Kuna watu wakiketi hivi wanaweza kulala muda mrefu. Yaani kuketi umeweka makalio chini, kwa lugha yetu kile kiti cha madrasa, sio? Madrasa watu uketi hivi. Basi si uzuri uketi hivyo wakati wa kula. Na wengi wetu kwa ajili tumezoea kuketi hivi, basi wakati wa kula watu wajisahau. Tujisaona tu waketi hivi. Ni sunna mtu wakati wa kula ainue guu lake la kulia na aketie guu lake la kushoto. Uketie guu lako la kushoto na uinue guu la kulia hivi. Hata katika vikao vya Waswahili Swahili uketi hivi utaambiwa ni mkao wa nini? Mkao wa mpunga, mkao wa mlo. Ni sunna maana yake keti hivi, lakini hatujui sisi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hategemei. Unaona ukiketi hivi mara nyingi wataka kuweka mkono kwenye ardhi. Kwa sababu gani? Wewe ukiketi hivi kama hauna balance sawa sawa. Ndio maana waweka mkono. Mkono wa kushoto utaona umeweka kwenye nini? Kwa sababu gani? Huna balance sawa sawa, kumaanisha hujategemea. Lakini ukiketi hivi, umeweka makalio sawa sawa chini, tumbo limefunguka bwana. Utapakia sawa sawa bwana. Lakini ukiketi na umeinua guu lako la kulia, hili guu ni kama linafinya tumbo, linadogosha tumbo, wapata wewe utakula chakula kidogo. Huli sana na muumini kweli ni asili sana, sio? Ndo asili ya muumini yani. Tumeelewana? Kwa hiyo baadhi ya maulama wasema hapa aliposema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa mimi sili hali ya kuwa nimefanya nini? Nimetegemea, maana yake siketi ule mketo huu. Siketi kiketo hiki. Sawa? Kwa hivyo sunna ni mtu aketi ule mketo wa kuinua mguu wake wa kulia, au aketi kile kiketo cha tashahudi. Aketi kama anavyoketi kwenye tashahudi. Anaweza kuketi vile, haina neno. Sawa? Sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la akulu, mimi sili, wa ana muttakiun. Naona time iko, tuendelee hadithi nyingine. Hadithi ya sita asemaje shekhe? Qala Rasulullah
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam.
wa ayu da'in
Adwa'u
adwa'u min al
bukhli. Naam. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa ayu da'in adwa'u min al-bukhli. Wa ayu da'in, na ugonjwa upi? Nani ugonjwa upi? Adwa'u ni muovu, yani ni ugonjwa zaidi min al-bukhli, kuliko ubakhili. Yani je, kuna ugonjwa zaidi ya ubakhili? Yani ubakhili jamani ni mtihani. Kihakika ubakhili ni mtihani. Maanake bakhili hujinyima mpaka yeye maskini. Bakhili wewe hujinyima mpaka yeye. Tona hiyo avaa ovyo ovyo, nguo zimejaa viraka. Lakini ukiangalia benki yake, wewe mwenyewe utashangaa zile pesa, yani zile zero nyingi mpaka wachanganyikiwa. Yani zero utahesabu hapa mpaka Mtwapa. Lakini avaa kama ambaye ni bakhili. La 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 la, ubakhili ni ugonjwa ya akhi. Na ubaya wa ubakhili ndio ukasema kwa nini ni ugonjwa? Bwana Mtume anasema kwa nini ugonjwa? Yule bakhili hastafidi na zile pesa hapa duniani wala akhera. Duniani anjinyima na akhera ankwenda zile pesa kama hakuwa nazo, manake hakukadimisha khairi yoyote. Hii ndio shida ya bakhili. Manake kama tulivyokuwa tuzungumza katika Risalatul Jami tukasema mtu mwenye ubakhili ni mtu ambaye hana thika, hana yaqini na waadi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akwambia wama min dabatin fil ardi illa ala Allah yes rizquha, hakuna chochote kinachoishi katika ardhi hii isipokuwa Mwenyezi Mungu ndo atampa riziki yake. Lakini bakhili yuamini, lo baba hapa mimi nikitoa itaisha. Na kama tulivyosema bakhili uovu wake ni kuwa yuadhuru wengine na yuajidhuru yeye. Na bakhili akipoteza shilingi tu kesi. Yule mmoja anasema alikuwa sokoni bwana, alikuwa bakhili ajabu. Bakhili kama yeye hajaonekana pale. Basi keti sokoni pale uzauza tamata, uza vitunguu, mara shilingi yake mpujui ikaanguka. Tuseme kama shilingi 10 hivi ikaanguka. Pa labda wakati huo shilingi 10 ni shilingi 10 bwana. Kianguka tata, sasa ile shilingi 10 si ya tembea tembea. Ushapata kando ya barabara kuna zile chuma zile za drainage zile, ili kukinyesha mvua ingia kwenye mashimo. Ushapata zile chuma chuma zile.
Basi ile shilingi 10, ile pesa ikaingia wapi? Ikaingia pale chubulo. Ehe, sasa pale wewe huwezi kuitoa, lile nzito huwa na huwa limefungwa sawa sawa. Basi yule bwana alizimia. Alizimia. Amepoteza pesa yake. Do, watu wakaja, hawajui wafanye nini, hawajui wafanye nini. Basi watu wakajaribu, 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 wakajaribu. Wakaulizwa sababu yake kuzimia nini? Bwana huyu shilingi 10 yake imeingia wapi? Kwenye ile tundu. Ewe haya, wakaleta itwaje ile machuma, wakang'oa. Basi wakaitafuta ile pesa wakaipata. Kaitoa. Huku chuma bado kimezimia. Wakaenda wakamnyunyizia maji kidogo, haamki. Basi waenda wakachukua limau sijui ama ni kitunguu, wakakata kile kitunguu wakamnukisha. Kumbe mtu akizimia ukimnusisha kile kitunguu anapata fahamu. Basi akaamka. Akaamka, alhamdulillah. Akaambia basi usijali, pesa yako tumeipata. Akawauliza, munifanyia nini ndo nikaamka? Akasema tunkunusisha kitunguu, tunkata kitunguu tukakufanya nini? Tukakunusisha. Akauliza kitunguu muntoa wa? Akasema tuntoa hapo kwako. Ewe, akazimia tena. Manake mimi yani mmezimia kwa ajili ya kupoteza pesa nyingi, kitunguu mmeenda kutoa kwangu. Ewe, hii ni kwa ajili ya ule ubakhili. Na ubakhili ni ugonjwa kama tulivyosema, ni ugonjwa mbaya. Ni ugonjwa mbaya. Ugonjwa mbaya. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu yani atuepushe na ugonjwa kama huu. Na kama tulivyosema yani ubakhili, subhanallah, maskini. Utaona hapati raha duniani. Wewe ukimwangalia mpata shida duniani na mpata shida akhera. Hata kwenda kusema nini kwa Mwenyezi Mungu? Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atuepushe na maradhi kama haya na atujalie min.